Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Miongoni mwa tulionayo hii leo kutoka Umoja wa Mataifa, mlinda amani wa Nepal anayehudumu DRC ashinda tuzo ya afisa wa polisi mwanamke. Mafunzo ya kilimo cha kutumia wanyamakazi kuleta nuru kwa vijana mkoani Kigoma nchini Tanzania. Na leo katika mashinani tutasikia wito wa mwigizaji Idris Elba na mkewe mwanamitindo Sabrina Elba katika mkutano wa COP26 mjini Glasgow, Scotch. Karibu. Ni Jumanne ya tarehe 9 mwezi Novemba mwaka 2021. Mwenyeji wako ni Arnold Kayanda nikikukaribisha katika habari za UN kupitia katika chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia katika televisheni wa shirika. Karibu tuanze uchambuzi wa habari zetu hii leo. Mlinda amani wa Umoja wa Mataifa kutoka Nepal, Sangya Malla, anayehudumu katika ujumbe wa Umoja wa Mataifa nchini humo, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC MONUSCO, ameshinda tuzo ya afisa polisi mwanamke wa Umoja wa Mataifa kwa mwaka 2021. Lea Mushi na taarifa zaidi.
It's my honor to present the 11th United Nations Woman Police Officer of the Year Award to Superintendent Sangya Malla of Nepal.
Ni Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres akisema kwa heshima kubwa anapenda kutunuku tuzo ya 11 ya afisa polisi mwanamke wa Umoja wa Mataifa kwa mrakibu wa polisi Sangya Malla wa Nepal.
Superintendent Malla serves with our peacekeeping operation MONUSCO in the Democratic Republic of the Congo.
Malla ameifanya nchi yake pamoja na MONUSCO na familia nzima ya Umoja wa Mataifa kujivunia.
She helped establish and now leads the mission's Health and Environment Unit, enhancing the safety and welfare of our peacekeepers by mitigating the risks from COVID-19 and other threats.
Katibu mkuu amesema hayo kupitia ujumbe wake kwa njia ya video kwa mkutano wa kuadhimisha kuanza kwa wiki ya polisi wa Umoja wa Mataifa, mkutano unaofanyika kwa njia ya mtandao.
And she represents something far larger: the many contributions of women police officers in advancing peace and security around the world.
Mrakibu Malla mbali ya kuwa polisi, pia ana taaluma ya utabibu, ambapo kwa kutumia taaluma hizo yeye na timu anayoiongoza wameweza kuhakikisha wanasimamia na kuhamasisha masuala ya afya na mazingira, huku wakiendelea na shughuli za kulinda amani nchini DRC. Miongoni mwa yale aliyoweza kufanikisha ni pamoja na kuandaa semina zaidi ya 300 kwa mwaka huu pekee kuelimisha wananchi wa DRC kuhusu ugonjwa wa korona au COVID-19 na majanga mengine ikiwemo Ebola. Hali kadhalika, wakati wa mlipuko wa volkano ya Mlima Nyiragongo huko Goma mwezi Mei mwaka huu wa 2021, mrakibu wa polisi Malla na kitengo chake ndio hasa walitahadharisha wakazi wa eneo hilo na wafanyakazi wa Umoja wa Mataifa kuhusu hatua za tahadhari, na watu wakafanikiwa kuondoka kwenye eneo la hatari na kuelekea maeneo salama ikiwemo nchi jirani ili kuokoa maisha yao.
She helped establish and now leads the mission's Health and Environment Unit, enhancing the safety and welfare of our peacekeepers by mitigating the risks from COVID-19 and other threats.
Alisaidia kuanzisha na sasa anaongoza kitengo cha afya na mazingira cha MONUSCO, akiimarisha usalama na ustawi wa walinda amani wetu kwa kupunguza hatari za COVID-19 na vitisho vingine.
And she represents something far larger: the many contributions of women police officers in advancing peace and security around the world.
Anawakilisha kitu kikubwa zaidi, michango mingi ya maafisa wa polisi wanawake katika kuendeleza amani na usalama duniani kote.
Through her work, Superintendent Malla embodies the best of United Nations system.
Kupitia kazi yake, mrakibu wa polisi Malla anaonyesha kazi bora inayofanywa na Umoja wa Mataifa.
Superintendent Malla, you have done your country, MONUSCO, and the entire United Nations family proud.
Akipokea tuzo hiyo, mrakibu Malla ameshukuru na kusema, nimefurahi kupokea tuzo hii na ninatumai itawapa moyo wanawake vijana zaidi katika nchi yangu na kote ulimwenguni kufuata taaluma ya polisi ambayo bado inatazamwa kama kazi ya wanaume. Naye mshauri wa polisi wa Umoja wa Mataifa Luis Carrijo amesema kama walinda amani wengine wakati huu wa changamoto za usalama, huku kukiwa na janga hili la korona, mrakibu Malla amevuka wito wa kuhudumia jamii pamoja na timu yake. Juhudi zake za kuongeza ufahamu kuhusu afya ya umma na hatari za asili hatimaye zimewafanya wafanyakazi wenzake na watu wa DRC kuwa salama zaidi, ambayo ni kazi kuu ya polisi. Kitengo cha polisi cha Umoja wa Mataifa kimefikia lengo la usawa wa kijinsia katika ngazi zote za wafanyakazi.
Nchini Bangladesh, mabadiliko ya tabia nchi yamekuwa ni mwiba kwa maisha ya kila siku ya watu wa taifa hilo la Asia. Kwa mujibu wa mfuko wa kimataifa wa maendeleo ya kilimo IFAD, zaidi ya nusu ya watu milioni 90 wa nchi hiyo wanaishi katika maeneo yaliyoathirika vibaya na mabadiliko ya tabia nchi, huku wakikabiliwa na hatari kubwa ya mafuriko, na wakulima ndio wanaobeba gharama kubwa ya zahma hiyo, kama inavyosimulia taarifa ya Flora Nducha.
Katika eneo la Binakuri wilayani Sunamganji, picha za video zilizopigwa kutoka angani zinadhihirisha hali halisi ya janga la mabadiliko ya tabia nchi, mafuriko kila kona, huku nyumba zikionekana kuelea katika maji yaliyotokana na mvua kubwa za monsoon zinazoendelea kunyesha. Mvua hizo zimesababisha vijiji kukatwa kabisa na mawasiliano, kwani barabara zimefurika na hivyo kuwa mtihani mkubwa kwa wakazi kupata huduma za msingi kama chakula kwenda kukichukua sokoni, lakini pia kulima wameshindwa na kuhifadhi mazao yao. Nasul Islam ni mmoja wa wakulima katika wilaya hii.
যে ফসল, এই হাওরের জমির ধান এইগুলা আমরা অকাল বন্যাতে তলায় যাই, কিন্তু এইগুলা জমি কাইটিয়া আমরা রাখার মতো জায়গা ছিল না, কিন্তু এইগুলা জমি কাইটিয়া আমরা রাখার মতো জায়গা ছিল না।
Wakati wa mafuriko makubwa kama haya, mazao yetu yote yanafurika na kusambaratishwa, na hatuna nafasi za kutosha za kuhifadhi kwa usalama mazao tuliyovuna.
IFAD inasema mamilioni ya wakulima wadogo wadogo kama hawa kote duniani wanakabiliwa na changamoto kama hii kutokana na mabadiliko ya tabia nchi yaliyochochea si tu ongezeko la majanga ya asili bali pia kuongeza njaa na umasikini. Na ndio maana katika wiki ya pili ya mkutano wa Umoja wa Mataifa wa mabadiliko ya tabia nchi COP 26 ambao unaendelea mjini Glasgow, IFAD imetoa wito kwa serikali kuweka mahitaji ya wakulima wadogo wadogo katika kitovu cha majadiliano ya ufadhili wa hatua dhidi ya mabadiliko ya tabia nchi ili kuwajengea mnepo. Justina Puri ni makamu wa rais msaidizi wa IFAD, anasema
The poorest farmers are also the ones that are most responsible for our food.
Wakulima maskini pia ndio wanaohusika na chakula chetu.
So perhaps in the most selfish sense of the word, we should invest in them so that we have food on our tables.
Hivyo labda kwa maana ya ubinafsi, tuwekeze kwao ili tuwe na chakula mezani.
1/3 of the food that we get and that we eat is produced by them.
Theluthi moja ya chakula tunachopata na tunachokula huzalishwa na wao.
But in the overall and survival sense of the word, it's even more important to invest in the rural poor farmers because it is a question of survival for them.
Kwa ujumla, ni muhimu zaidi kuwekeza kwa wakulima maskini wa vijijini kwa sababu kwao ni suala la kumudu kuishi. Na tusipowekeza kwao, basi hatutaweza kupata mnepo tunaotarajia kutoka kwa dunia hii.
And unless we invest, we are not going to get the kind of resilience that we expect from this earth.
IFAD imeongeza kuwa hivi sasa ni asilimia 1.7 pekee ya ufadhili wa mabadiliko ya tabia nchi, ambayo ni kionjo tu cha fedha zinazohitajika, ndicho kinachokwenda kwa wakulima wadogo wadogo, na ukweli ni kwamba kiwango hicho hakitoshi.
Unaendelea kutazama habari za Umoja wa Mataifa na hapo baadaye ni mashinani ambapo tutausikia wito wa mwigizaji Idris Elba na mkewe mwanamitindo Sabrina Elba katika mkutano wa 26 wa nchi wanachama wa mkataba wa mabadiliko ya tabia nchi COP 26 mjini Glasgow, Scotch. Tafadhali baki nami.
Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa ni mwanadiplomasia wa juu kabisa duniani.
Welcome to New York and to the United Nations headquarters. You are going to take over the most impossible job on earth.
Katibu Mkuu wa kwanza wa UN alianza kazi mwaka 1946.
But I wish you all luck and all the best. Thank you very much for those kind words.
The United Nations is at a crossroads.
Tangu kuanzishwa kwake mwaka 1945, Umoja wa Mataifa umekuwa na makatibu wakuu 9, wote kutoka katika tamaduni mbalimbali. Katibu mkuu huongoza sekretarieti ya UN yenye wafanyakazi katika kila kona ya dunia. Katibu mkuu anaweza kuliarifu Baraza la Usalama la UN kuhusu tishio lolote kwa amani ya ulimwengu. Mwanadiplomasia, mtetezi na mtumishi wa umma, katibu mkuu wa UN ana majukumu mengi. Ni alama ya maadili ya Umoja wa Mataifa na kuwajibika kwa nchi zote wanachama.
Ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia katika chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia katika televisheni wa shirika katika maeneo mbalimbali duniani. Na vile vile unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw. Hapo utapata taarifa, makala, video pamoja na maelezo kwa kina. Kipindi chetu cha radio vile vile unaweza kuipata hapo. Mimi ni Arnold Kayanda, tunasonga mbele na habari tulizokuandalia hii leo. Mafunzo yaliyoendeshwa na shirika la Umoja wa Mataifa la chakula na kilimo duniani FAO Tanzania kwa vijana wakulima wilayani Kakonko mkoani Kigoma yameleta nuru ya kujiajiri na kujipatia kipato wakati huu ambapo Umoja wa Mataifa unataka vijana wasiachwe nyuma katika kufanikisha malengo ya maendeleo endelevu SDGs. Taarifa ya Assumpta Massoi inafafanua zaidi.
Hata vijana wengine watakaotuona na wataiga kwetu.
Kijana Juma Salehe, mkazi wa Kakonko mkoani Kigoma nchini Tanzania, akieleza furaha yake mwishoni mwa mafunzo kwa vitendo kuhusu kuwaongoza wanyamakazi katika kuandaa shamba kabla ya kupanda. Mnufaika huyo wa mafunzo hayo yaliyogharimiwa na FAO kupitia mradi wa pamoja wa Kigoma KJP unaofadhiliwa na serikali ya Norway akaenda mbali zaidi akisema,
Na napenda kuhamasisha vijana wenzetu wajaribu na wenyewe, mradi unapowafikia wawe tayari kujiunga na hili shirika.
Juma ni miongoni mwa wakulima vijana wanne kutoka kata ya Nyabibuye wilayani Kakonko waliofundishwa kilimo cha kutumia jembe la kukokotwa kwa ng'ombe, ambayo ni mbinu ngeni kwa wakazi wengi wa mkoa wa Kigoma, hususan wenyeji asilia. Mafunzo yalitolewa na mkulima mwezeshaji Masanja Manyanya.
Naona wako vizuri, wanaendelea vizuri.
Akifurahia mafunzo hayo, Gabriel Bahati alikiri kwamba uzoefu alioupata utamsaidia kutoa huduma kwa jamii na wakati huo huo kujipatia kipato.
Shirika hili limetuletea majembe, majembe ni hela, tumepewa bure. Kwa unaweza ukapata nafasi eka moja kwa mikono analima kwa shilingi 60,000, lakini kama mimi kijana kwa kupitia hili shirika na jembe ninalo tayari shirika limetupa, ninaweza nikapata hekari moja nikawapunguzia hata kwa 30,000. Tayari hiyo ni faida kwangu kijana. Shirika hili liendelee kutusaidia hata mikoa mingine ili tuweze kujitatua na swala la umaskini, kupata hata kwa pesa.
Naye afisa ugani wa kata ya Nyabibuye Filbert Kasano akawa na matumaini.
Vijana watanufaika wasipobweteka wakaendelea na hiki kilimo cha kutumia ng'ombe, maana eka moja kwa sasa hivi wanailima kwa 40,000, lakini wao wanaweza wakapunguza bei wakalima mashamba yao, alafu wakaenda kuwalimia na majirani zao kwa kutafuta ajira. Wito wangu kwa halmashauri, pamoja na kuwafundisha hawa vijana wachache, wangefanya hivi kwa vijiji tofauti tofauti ili zoezi liweze kuendelea kwa halmashauri nzima.
FAO kwa ushirikiano na asasi isiyo ya kiserikali ya Nyakitonto Youth for Development in Tanzania NYDT pamoja na halmashauri ya wilaya za Kakonko, Kasulu na Kibondo mkoani Kigoma zinaainisha vijana wakulima kutoka kaya zenye ng'ombe na kuwapatia mafunzo kwa vitendo ya kuwaongoza ng'ombe kukokota jembe la kulimia.
Na sasa ni mashinani ambapo mabalozi wema wa mfuko wa maendeleo ya kilimo IFAD, mwigizaji Idris Elba na mkewe mwanamitindo Sabrina Dhowre Elba wametoa wito wa kuangazia namna uzalishaji wa chakula unavyochangia katika mabadiliko ya tabia nchi, lakini wakiwapigia chepua wakulima wadogo, kwani wao kilimo chao kinasaidia kuhifadhi mazingira, lakini hawapati ruzuku za kutosha zinazotolewa ili kupambana na mabadiliko ya tabia nchi.
Climate change is real. It's here and it's affecting young people, indigenous people, people of color, but eventually we will all pay the price.
Mabadiliko ya tabia ya nchi ni kitu cha kweli, yapo yanaathiri vijana, watu wa asili, watu wa rangi, lakini hatimaye sisi sote tutalipia gharama. Na hii ndiyo sababu tumekuja Glasgow kuonyesha mshikamano na kuwasukuma viongozi wa dunia kutenda kulingana na maneno yao mazuri na kufanya jambo fulani kwa hatua fulani.
And this is why we came to Glasgow, to show solidarity and to push world leaders to act on their fine words and do something with some action.
There are 500
Kuna mashamba madogo milioni 500 na uwekezaji unafikia sehemu ndogo tu ya hao. Ni asilimia 1.7 tu ya ufadhili dhidi ya mabadiliko ya tabia nchi hufikia jamii hizi. Hiyo inatisha.
Terrifying.
Let's shift our thinking and action in and put this food and agriculture and nature-based solutions at the heart of these discussions.
Hebu tubadili fikra na utendaji wetu na tuweke masuluhisho haya ya chakula na kilimo na asili katika moyo wa mijadala hii. Wakati ni sasa.
It's time.
Asante sana kwa kusikiliza.
Thank you so much for listening.
Thank you for having
Asante kwa kuwa nasi.
Shukran sana Idris Elba na Sabrina Dhowre Elba kwa kuwapigania wakulima wadogo wadogo kote duniani. Nami kufikia hapo sina la ziada, tukutane tena kesho kwa habari nyingine, lakini ili kupata taarifa zaidi unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw, na pia tafadhali subscribe kwenye UNNews YouTube channel yetu inafahamika kwa jina la HabarizaUN. Hali kadhalika katika ukurasa wetu wa Twitter kwa jina hilo hilo HabarizaUN, tafuta @HabarizaUN tufuate. Kwa niaba ya wote walioshiriki, mimi ni Arnold Kayanda na kutakia wakati mwema. Kwa heri kutoka Umoja wa Mataifa.